Hatimaye baada ya kilio cha bibi mjane aitwaye Juliana Albin, mkazi wa tarafa ya Useri, wilaya ya Rombo, mkoani Kilimanjaro, kusikika kupitia Gadi TV akieleza kuwa eneo lake lenye makazi ya kudumu limeuzwa kwa amri ya mahakama wilayani humo baada ya mwanaye kushindwa kutoa shilingi 90,000 kwa mtalaka wake. Bibi huyo amerejeshewa eneo lake, huku nyaraka alizokabidhiwa zikieleza kuwa hukumu hiyo haikuzingatia misingi ya haki. Ikumbukwe awali ilielezwa kuwa mtoto wa bibi huyo ndoa yake ilivunjwa kwenye muhimili wa mahakama na kutakiwa kumlipa mtalaka wake aliyezaa naye watoto watatu kiasi cha shilingi 90,000 kila mwezi, ikiwa na maana kila mtoto mmoja anatunzwa kwa shilingi 30,000 kwa kipindi cha mwezi mmoja, jambo ambalo mtoto huyo hakulitimiza akidai kuwa hana kipato hicho.
Asanteni sana Gadi TV, Mungu aendelee kuwabariki sana. Mama amesharudishiwa shamba lake na dokumenti tunazo. Kwa hiyo tunawashukuru sana wanasheria, mkuu wa wilaya, madiwani, mwenyekiti wa kitongoji. Dokumenti ni hizi hapa. Shamba mama amesharudishiwa. Mchakato ulivyokuwa umeenda, walikuja wanasheria hapa nyumbani wakaomba dokumenti zikachukuliwe zipelekwe mkoani. Walipoenda, kilichofuata walienda kupewa dokumenti za kukabidhiwa ardhi. Kwa hiyo sisi ndio tulichokipata ni hicho tu. Ndio.
Kwa hamjajua kwamba mchakato ulikuwa upi sasa, labda mlienda mahakamani?
Hatukujua chochote. Na kwa sababu sisi shida yetu ilikuwa ni mama arudishiwe shamba, na kwa sababu tumeshapewa dokumenti tayari za mama kupewa shamba lake, hatukuwa na shida nyingine.
Nimekuwa na furaha maana niko na wajukuu sasa, wajukuu wanaenda wanajua niko na bibi yangu. Kama walituhamisha hapa nje tukaenda kuishi kwa nani? Maana niliona tu kuna mtu alikuwa anawekelea hapo maneno na pesa yeye anatoa. Sasa nikasema shamba linaenda.
Aidha, mtoto wa bibi huyo ameiomba serikali iweze kumrejeshea watoto hao nyumbani ili kuweka unafuu wa kuweza kuwalea.
Mimi sina ajira mahali popote, mimi ni mtu wa jua kali. Wanarudishia watoto mimi niweze kuwalea kwa kile ninachokipata. Kwa kulipa mtu 90,000 kwa kweli sitakuwa na kipato hicho.
Hata huyo hakimu aliyotoa dokumenti hii ya kuja kuuza shamba la huyu mama hakutumia haki. Vyombo vya dola na serikali iangalie huyu hakimu aliyotoa hukumu hii, maana alitoa kiuonefu.
Hii ni Gadi TV.